Muuguzi mmoja anauguza majeraha ya risasi baada ya kudai kupigwa risasi kwa karibu katika lango lake na mtu anayedaiwa kuwa afisa wa polisi aliyevalia mavazi ya raia jana wakati wa maandamano ya kupinga serikali eneo la Kuria Magharibi. Eric Matika na taarifa hiyo.
Kennedy Omondi, daktari katika kliniki ya binafsi iliyopo Kuria Magharibi, akiwa kitandani katika hospitali ya rufaa ya Migori, anasimulia masaibu yake.
Sasa jana by around 6, I was just in my house, and then I came out of the house just outside my gate to see what was happening. And then we were standing with my wife, my children, and some of my neighbors who are ladies. So all of a sudden, I saw some guys running past where we were, and then following them was a guy on a civilian. He was putting on a brown draft shirt, coming after those boys. Then when he reached where we were, he just looked at us, took outside a gun and pointed at me. All of a sudden, I just had a spat on my chest and fell down. On looking on my arm, I just saw blood spurting.
Kennedy aliongeza kuwa baada ya polisi huyo kumpiga risasi, aliondoka bila kunena lolote. Anasema kuwa alianguka chini na baadaye kupelekwa hospitalini na watu wasiojulikana kwa huduma za matibabu. Mwathiriwa mwingine ni mwanafunzi wa kidato cha pili kutoka shule ya upili ya Sagero iliyopo Suna Magharibi, anayedai kupigwa risasi mguuni akitoka shuleni, mamake akisema kuwa mwanawe hakuwa miongoni mwa waandamanaji.
Kijana wangu alikuwa shule, alienda shule asubuhi, alitoka shule saa 9. Saa 9 mtoto vile alikuja, nikauliza, mbona mumetolewa mapema? Akaniambia tumetolewa mapema kulingana hakuna masomo, watu wa maandamano wamekuja shuleni. Wakarusha mawe, walimu wakashikwa na uoga, wakatoa watoto shuleni.
Kwa mujibu wa Ndoro Mika, muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Migori, kituo hicho kilipokea watu 12 waliojeruhiwa kwa risasi. Kesho ni siku ya mwisho ya maandamano ya siku 3 kote nchini ya kupinga serikali. Eric Matika, TV47.